Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel ya Sanga TV pamoja na M15. Tupo na mchungaji hapa, tunaangazia mengi ya kikosi cha Simba Sport Club. Kuna usajili lakini pia kuna kile ambacho kinaendelea kule Tunisia kwenye mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya kikosi cha Sfaxien. Bwana mchungaji, tuanzie hapa. Tetesi za usajili zimekuwa ni nyingi na miongoni mwa usajili ambao mnalitolea jicho lakini pia wanasimba wengi wanatamani kuweza kuona unaenda kutimia ni usajili wa Feisal Salum Fei Toto. Kwako kama wewe una uhitaji wa huu usajili?
Ni tetesi hizo. Ni tetesi ambazo bado hazija mpaka Simba wenyewe wa improve kwamba wamemsajili. Ni tetesi ambazo kila mtu sasa hivi ndo habari ya mjini. Feisal kwenda Simba. Ni tetesi, mwisho wa siku zinakuwa kweli na kila kitu kinaanza na tetesi. Kwamba kila kitu kinaanza na tetesi ni kwamba muda wote kinaweza kikawa ni kweli. Kwa hiyo kwa ujumla tusubirie mwisho wa siku Simba wazungumze official kwamba tayari wamemsajili nani? Fei Toto. Sasa hivi ni tetesi na kila mtu anasema lake.
Siku zote ambazo huwa zinaanza na tetesi mwisho wa siku huwa zinakuja kutimia. Vipi endapo hili dili litaenda kutimia, ataongeza kitu gani kwenye kikosi chako?
Dili likitimia Simba itatisha barani Afrika. Sio Tanzania tu. Itatisha barani Afrika. Mambo yako wazi kwamba kipenzi cha mwalimu wa Simba Sports Club ni Jean Charles Ahoua namba 10. Kwa hiyo itabidi Feisal ashuke chini acheze namba 8.
Namba 8.
Na mwalimu ndo anamhitaji Fei Toto. Namba 6 hapo atasema Kagoma.
Yaani teacher Fadlu ndo amependekeza nileteni hicho chuma.
Ndio anashinikiza aletwe Fei Toto.
Anamtaka.
Ya, ina maana kwamba yule atashuka chini Feisal. Alafu namba 6 ataenda Kagoma. Mimi ndo naogopa sasa hiyo hali itakuwa vipi? Naogopa.
Hali itakuwaje?
Kwa sababu Elias atatokea winga huku afu Kibu atatokea winga kule. Hiyo Simba unategemea itakuwa design gani? Si mateso hayo.
Watu wanasema mchezaji kama Fei Toto anapaswa kuweza kucheza timu kubwa pale ambapo anafanya makubwa, lakini ni kama haonekani, haimbwi kwa sababu Azam haina mashabiki ya kutosha. Je, akija
Kwanza hata hivyo jamaa ana uwezo mkubwa sana. Kucheza timu ambayo imefichika kama Azam na bado anafunga magoli anaonekana ni mtu hatari zaidi. Kwa hiyo tukipata mtu wa kupiga tokea mbali, alafu kuna mtu mwingine anafunga kwa faulu. Yaani ukipata faulu au akakumaliza. Nje ya 18 Feisal anapiga goli hilo. Ateba ukiingia kwenye box anakufunga. Ya.
Ateba?
Bado hujaelewa wewe. Kwenye 18 Feisal anakufunga. Faulu Jean Charles huwa anakufunga. Si umeelewa? Ndani ya box Ateba anakumaliza. Si unaelewa mpaka hapo? Kagoma kazi yake kupiga zile za mwisho. Kama leo piga mechi siku ile na wale Waarabu ile ya mwisho. Ikamkuta Kibudia kaunganisha. Ni Simba ambayo itatisha si Tanzania tu, itatisha barani Afrika.
Simba?
Itatisha barani Afrika.
Simba
Kama Fei Toto atashuka pale, mimi nakwambia Simba itatisha barani Afrika.
wewe.
Ni Simba ambayo itakuwa inatisha.
Mbona Yanga haikutisha?
Alafu Elia au anatokea pembeni, masa pembeni naye anapiga.
Mbona Yanga ya Fei Toto haikutisha?
Kibudi naye anapiga. Fei Toto wakati yuko Yanga sio mwoneje.
Hakutisha?
Wewe unasema mpira umeisha, Fei Toto anakuweka. Ya. Yaani Fei Toto unasema mpira umeisha, akikuagizia mbali umekwenda na maji. Ukutana na makipa mashati kama wale kwa Yanga, au mpira unapitaga huko. Ndio mtu anaweza kapigwa hata 8. Wewe wekea mfano tu Diarra Spone. Wekea mfano Diarra Spone. Wamweke yule anamuita nani sijui jina lake gumu. Yule wa Yanga. Wanamuita nani yule bwana yule? Yule alifunga goli kapita hapo shingoni hapo. Komeni. Alafu jani Ahoua awepo siku hiyo. Fei Toto awepo siku hiyo. Ateba awepo siku hiyo. Mama yangu. Ndio kuku yule hata 10 zinafika.
Thamani ya Fei Toto na ilinganisha na nini? Yaani kwa kiwango ambacho anacho pale kwenye kikosi cha Azam unailinganisha na nini ili thamani yake kidogo tuifananisha?
Thamani yake yule jamaa ni thamani kubwa mno. Sema kwa sababu ni Mtanzania ndio maana haimbwi sana. Ndio maana wachezaji wote wa kigeni wanakuambia Fei Toto yule ni habari nyingine. Kila mtu anakuambia hivyo. Kwa hiyo thamani yake yule ni kubwa kwenye nchi yetu. Sema sisi tunamuona kwa kawaida kwa sababu anacheza ligi ya Tanzania.
Lakini kuna zile tetesi za kwamba bwana Fei Toto akiuzwa hata Yanga inabidi wapate ya pasenti.
Yule labda na wapate. Na wapate. Wao nasikia waliweka kipengele kwamba akiuzwa lakini waanze na wao. Nilipata hiyo habari.
Kozi ipo.
Sijajua wataanza na wao wameambiwa kama Yanga si unawaambia tu bitatu, si watashindwa. Kwa sababu hapo panafanyika mabadilishano unajua. Manula anaenda kule, huyu anakuja hivi. Halafu kuna vita ya Azam na Yanga. Azam na Yanga wanamtaka tena nani? Wanamtaka Manula.
Kumbuka Yanga nao wanamtaka Manula. Kwa hiyo kuna vita ya Azam na Yanga kumtaka Manula. Simba si chuo. Wachezaji wengi wanatoka Simba na wanaenda timu zingine. Kwa hiyo sasa unakuta kwamba mwaka huu tu tumewauzia Baleke katoka Simba. Mwaka huu ameondoka mtu anaitwa Chama. Sio umeelewa? Mwaka huu ametoka mtu anaitwa Okra. Mwaka jana tumeuzia Mkude. Kwa hiyo Simba inaonekana ni chuo. Kwa hiyo huyu kipa wa Simba Sports Club ambaye ni Manula, Yanga wanamtaka na Azam wanamtaka. Kwa hiyo tutaamua je, tukupe huyu, tubadilishane na Fei Toto aje, tukupe na kiasi kidogo, ni mazungumzo bado yanaendelea. Yeah.
Tutoke hapo tuhamie kule Tunisia.
Na tangazo litaanza kuanzia Jumapili kwenda kuendelea. Rasmi. Rasmi kuna tangazo litatoka rasmi.
Tangazo la nini?
Ndio utalisikia hapo hapo.
Utambulisho wa Fei Toto?
Ya, mchezaji rasmi atangazwa kuanzia Jumapili kwenda mbele. Yeah.
Kumbe deal ni serious.
Nakwambia hivi, na kuna watu wengine watazimia. Ndio maana mengine sitaki kusema sana. Isije ikawa watu wengine, wewe ukiona unatikisa mguu ujue mambo mazuri.
Mchungaji, je, wewe mtu mzito
Nasema hivi, ukiona unatikisa mguu naongea kwa pozi kama hivi, ujue naringa.
hili deal limetiki.
Sasa anakutana na Simba ambaye bado yuko kileleni inaongoza ligi. Hivi unajua katika vitu ambavyo vinawauma Yanga, namba moja, ukihojiana na mimi niangalie. Si bwana? Siku zote ndio maana mnaona yule nikiongea naye ananiangalia sana, hata Ngwale. Hata kuangalia pembeni. Wewe ndio unanipa mwendo. Umesikia bwana? Ukiona siku zote, umeona bwana? Jambo anasema mchungaji, nisikilize kwa makini. Naongoza ligi ya Tanzania. Katika vitu ambavyo Yanga anakosa raha kwa sasa hivi, Simba kwa kileleni. Yanga wamezoea mwaka ukipinduka wanaongoza wao.
Mechi hazijaisha lakini.
Sasa baadaye sasa hizo ligi ikiishia hapa, ikitokea ligi imeisha, bingwa nani? Bingwa si Simba. Kwa hiyo nakueleza hivi, Simba amefanya kombe la shirikisho mazuri na kombe la NBC kafanya vizuri. Simba anaongoza kwa pointi 2 ambazo amevuna Dar es Salaam. Alafu anaongoza ligi kuu ya Tanzania. Ndio timu bora mpaka midai tunaenda mitamboni. Ndio timu bora kwa sasa hivi.
Tutoke hapa tuelekee Tunisia sasa. Kikosi chako kipo kule kinajiandaa na mchezo wa Januari 5. Mapokezi mpaka sasa hivi wengi walikuwa wanategemea kuona pengine watakutana na vikwazo vingi, lakini mpaka sasa hivi bado hatujapata hizo taarifa, labda Simba wamekwama sehemu, Simba wamepata changamoto sehemu yoyote. Pengine soka la Afrika sasa hivi limeanza kukua. Tulitegemea wengi pengine kwa kile ambacho kilitokea pale Taifa wangeenda kulipa kule kisasi, lakini hatujasikia hizo.
Kumbe hujaelewa kitu kimoja. Wale washaji hawana cha kupoteza. Yaani wale hawana lao. Hata washinde waende kokote. Ndio maana unakuta kwamba ile mechi wamechukulia kawaida tu. Pili, ile mechi iko open. Simba na wasiwasi anaweza kaongoza kundi. Anaweza kwa sababu anaweza akashinda ile mechi ya kule, alafu mechi ya Dar es Salaam akawa na pointi 12. Kwa heri Simba kakaa.
Neno lako la mwisho hapa mchungaji.
Neno langu la mwisho, wana Simba tuwe kitu kimoja kwa ajili ya kuipokea Simba kuwa bingwa wa ligi kuu. Ubingwa wa kwetu, wana Simba tuwe kitu kimoja ili ubingwa tutakapoenda kuchukua mwaka huu tuchukue kwa shangwe zaidi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana, wana Simba wako kitu kimoja, viongozi wako wamoja. Mechi ya Jumapili tutegemee ushindi. Mechi ya Jumapili tutashinda. Tumeshindwa sana sare, lakini mechi ya Jumapili nategemea kwa ushindi. Mbaya zaidi tunacheza bila washabiki. Yeah.
Jeshi majeshi.
Majeshi ya Bwana, na umenizuia, nilikuwa nataka nizungumze mambo 2024. Nataka niseme jambo moja tu. Ninashukuru washabiki wa Simba Sports Club kwa kuniunga mkono 2024. Kwa kukubali mimi kuwa mchungaji wa Simba 2024. Na kuitetea Simba mpaka dakika za mwisho. Kwa hiyo wana Simba na wana Simba nimewaombea kwa Mungu. Mwaka 2025 ukawa mwaka wa mafanikio. Na Simba Sports Club nimeiombea kwa Mungu mwaka 2025 ikafanikiwa zaidi ya kushinda, ya kufanikiwa. Watashindana na Simba lakini hawatashinda.
Majeshi majeshi.
Asante sana, Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Asante.
Simba!